Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hakika ule wakati uliokuwa unausubiria kwa hamu sasa umetimu na ni wakati wa kipindi cha Zumari. Leo Zumari la pulizwa Limzone Restaurant hapa Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo hapa leo tunakutana na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya madini taifa, na hali kadhalika yeye aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa, lakini kwa sasa ni MNEC, lakini si MNEC wa kawaida. Kuna namna fulani hivi atatueleza yeye mwenyewe ni MNEC mwenye sifa ipi katika wasaa huu wa Zumari kwa leo. Ninayekualika naitwa Jaafar Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania
Barabara mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ametuleta hapa Limzone Restaurant Mikocheni, Dar es Salaam, si mwingine bali ni Richard Atufigwege Kasesela.
na nchi yetu Tanzania twaitakia
Umelipatia jina sana, hongera sana.
Asante sana, imebidi
Meno hayajakutoka.
sijang'ata ulimi.
Hujang'ata ulimi, asante sana.
Habari mkuu?
Nzuri sana, nakushukuru ya.
Ndio, tumepotezana kitambo kidogo.
Ni muda toka nimeingia Iringa nilipotea jijini Dar kidogo, lakini
Ndio, ndio,
na nchi yetu Tanzania
sasa nimeanza na mimi kuja kushangaa shangaa magorofa huko.
Dar es Salaam hapa.
Na naona mnafanya kazi nzuri Azam.
twaitakia heri.
Asante sana. Kuna mtu aliniambia bwana, unamtaka Sheikh Rashid. Unamtaka Sheikh Rashid.
Hilo jina hilo.
We fika Limzone tu pale ndio maeneo yake yale.
Hilo jina hilo jina la Sheikh Rashid utamsikia sana Mheshimiwa Kinana ananitamka ananiitaita, lakini jina la Rashid kwa kweli nilipewa na Mheshimiwa Rais Dr.
Naam. Naam. Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Oh.
Na nakumbuka tulikwenda siku moja Pemba kule. Sasa na kipindi kile tumeenda ndio kwa kipindi cha vuguvugu la siasa kule liko juu.
Ndio.
Na tukawa tunaonekana sisi watu wa huku bara mkienda mnaweza kama mnataka kuvuruga siasa, lakini sisi tulienda kwenye shughuli ya uwekezaji tu.
Ndio. Okay.
Mheshimiwa Rais wakati huo alikuwa waziri wa utalii. Sasa akasema, bwana wewe unapoenda huku usijitambulishe tambulishe hilo jina lako la bara hilo. Kwa hiyo ukifika waambie wewe Rashid. Basi kwanza hivyo na mimi siku nyingine nikienda kule Pemba naambia bwana mimi naitwa Rashid.
Rashid.
Sasa Mzee Kinana siku moja akalisikia ndo akaanza kuniita Sheikh Rashid vipi?
Okay.
Kwa hiyo ukisikia naitwa hivyo wala usishangae. Lakini jina langu mimi ni Richard Atufigwege Tuntufye Kuntukumu Mbyopyo Kasesela.
Vizuri sana. Vizuri sana, tutakuja.
Ukirudia hiyo nakupa zawadi.
Siwezi. Siwezi. Tuanze tu kwa kutuambia huyu Atufigwege Kasesela, kwanza maana yake ni zipi majina haya mawili?
Kwanza kabisa jina la Atufigwege, nilivyozaliwa, wazazi walipokuwa wanatoa majina, mimi nikatakiwa nipewe jina la babu yangu.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa first born, mtoto wa kiume. Dada yangu mkubwa marehemu Dr. Subilaga aliyefariki, amekwisha fariki, Mungu amrehemu.
Oh, pole sana mimi.
Yeye majina alipewa kwa staili hiyo hiyo, alipewa Subilaga na baba yangu. Maana yake unaweza mtu wa kusubiri. Alafu akapewa Catherine na upande wa mama. Sasa mimi nilivyozaliwa kama dume nikapewa jina linaitwa la babu yangu, yani Tuntufye.
Tuntufye.
Babu yangu alikuwa anaitwa Tuntufye Mbiopio Kasesela. Sasa katika culture za Kinyakyusa ambako mimi natoka, mkwe yani mama yangu hawezi kutamka jina la baba mkwe.
Ndio.
Ni marufuku, yani sio culture. Unaonekana una heshima.
Ndio.
Kwa katika hivyo ikabidi sasa watafute mbinu ya kurecoin Tuntufye kule, maana yake tumsifu.
Okay.
Sasa wakaona badala ili mama yangu asije kuwa anatamka tamka Atufigwe, Tuntufye Tuntufye, wakaamua badala ya kutaja tumsifu Wakaweka neno asifiwe. Maana Atufigwege ni kwamba asifiwe. Kwa hiyo mimi ukinipa sifa ni haki yangu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo likatengenezwa jina la Asifiwe, maana yake Atufigwege.
Asifiwe. Figwege.
Lakini interest kubwa ni ya kidini zaidi, kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kupewa sifa kwa uwepo wangu na kuzaliwa kwangu ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Okay. Naam. Okay.
It's unfortunately au fortunate, tunasema sio unfortunate, fortunate. Mimi na dada yangu tulipishana mwaka huu mmoja katika kuzaliwa.
Mmoja.
Kwa hiyo wazazi walifurahi sana, wakasema unajua mizee ya Kinyakyusa kule usipoleta kidume inaona kama bado haijatimiza lengo la ile ndoa.
Okay.
Kwa hiyo nilivyotokeza mimi ikawa shangwe na sherehe.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Atufigwege ukisikia. Lakini wengi wanashindwa kulitamka, shauri ya meno yanauma ukitamka ile gwe gwe.
Sawa sawa. Lazima ujipange. Na Kasesela?
Kasesela ni ukoo, kulikuwa na asili ya ukoo wa Mbyopyo ambao unatoka kule eneo inaitwa Suma.
Yeah.
Rungwe kule katika moja ya kata ambayo inapakana na halmashauri ya Mwakaleli, kuna kata moja inaitwa Suma. Kuna mzee maarufu alikuwa anaitwa Mbyopyo. Huyo mzee pale kwake Mbyopyo kwanza ilikuwa maana ya mbwa mkali.
Okay.
Sasa eneo alilokuwa anakaa kulikuwa kama sehemu ukienda lazima utateleza kidogo. Kwa hiyo Kasesela inamaanisha kwamba ukienda pale unaweza ukaseleleka.
Okay.
Uwe makini, ukienda pale kwa Mbyopyo angalia usije ukaseseleka.
Kasesela. Ukaseleleka.
Kwa hiyo ikaja ikaenea, mwisho akaitwa Kasesela. Kwa hiyo wakahama pale wakahamia kata nyingine ya Kimo ambao walihamia watatu babu zangu mimi. Kulikuwa na 3 brothers na mama yao. Wakahama, mmoja alikuwa anaitwa Kajigiri, mwingine ndio huyu Tuntufye, mwingine Moses. Ndio pale sasa na waende wakaanza kuadapt dini na kuanza kuishi. Ndio unfortunately ni kwamba sisi katika babu zangu, babu yetu sisi ambaye Tuntufye alimzaa mtoto huyu ambaye alikuwa anaitwa Diki Kasesela.
Naam. Moja. Okay.
Na yeye Diki ndo akaja akatuzaa sasa sisi. Bahati nzuri Diki alipiga kidogo, nadhani sijui 7 8, alipiga.
Watoto
Wengine inawezekana wako hatujakutana nao, lakini alifanikiwa. Kwa asili yetu sisi literally ni Rungwe katika eneo la Suma, na ndo hii maisha yetu yamekulia hivyo.
Okay. Ndio. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyu ndiye Richard Atufigwege Kasesela ambaye tupo naye katika siku hii ya leo. Endelea kubaki nasi ili uweze kuyafahamu mengi. Na tupate historia yako kwa ufupi, kwa maana ya kwamba umezaliwa huko Rungwe na tumepata kusikia historia hapa ya majina haya mawili ambayo tukasema hapana, yana kitu ndani yake na kweli yana kitu.
Sawa.
Lakini huyu Richard sasa ni nani? Historia yako fupi.
Labda ni ruhusu nikurekebishe kama kwa heshima yako.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mimi ni mtoto wa town.
Mtoto wa mjini.
Nimezaliwa Ocean Road.
Bwana. Ndio.
Nilizaliwa Ocean Road Hospital. Nikiwa na takriban umri wa miaka 2, mzee wangu akapata kazi Iringa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kundi kubwa, familia yote ikahamia Iringa pamoja na mimi. Ndo akazaliwa na mdogo wetu watatu. Ndio maana nawataniaga Dar es Salaam nikitaka kugombea naweza, Iringa nikitaka naweza, na Mbeya naweza.
Ndio. Naam.
Sasa tulipohamia Iringa, there's a very good story na niruhusu niiseme.
Sawa, karibu.
Ni vizuri ikawekwa kwenye kumbukumbu.
Ndio.
Nikiwa na miaka 3 mimi nilikuwa nasoma shule moja ya nursery school ya Masista Roman Catholic pale Iringa Kichangani.
Naam.
Lakini kila ninapofuatwa shule na dada, actually shangazi yetu ndo alikuwa ananifuata, hanikuti.
Yeah.
Niko mtaani. Kwa hiyo nikawa kila ninaporudi mimi nimechelewa.
Ndio.
Sasa kuna siku bwana nilikula kibano. Yaani mzee alinilia timing na yeye nilikuwa sijui nilikuwa nafikiria nini, I don't remember well, lakini nilikuwa na time in such a way narudi nyumbani kabla yeye hajarudi. Sijui nilikuwa na monitor muda vipi, lakini ni kutokana na jua.
Yeah. Yeah.
Sasa siku hiyo nikafanya makosa.
Nikarudi nyumbani, mwamba akishatulia pale.
Ukasema ukamkuta.
Bwana, siku hiyo nilikuwa sijawahi kuchapwa hivyo. Nilipigwa, nilitandikwa vizuri. Sasa nilivyotandikwa, the same night anaingia bibi usiku huo huo, bibi mzaa baba, bibi yangu Tuluwene Liombo kaingia.
Usiku huo huo. Ndio.
Alivyoingia kwanza, mimi nimetoka kutandikwa, akawa wa kwanza kunidaka kwa sababu kanikuta niko kwenye sura ile ya huzuni na nini. Kwa bibi yule alinibembeleza na akanishika. Alikaa siku 4. Siku ya 5 anaondoka, nikashikilia nguo yake kwamba mimi hapa hawa hawanipendi, mimi naomba kwenda na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa beto, mwisho akasema mwache aende.
Aende.
Kwa hiyo nikapanda basi na bibi yangu nikaenda kijijini Siukura Rungwe. Nafika kule natafuta balbu hakuna, umeme hakuna, lakini nikasema pamoja na magiza haya na koroboi na kuni, kibano cha kule, sitaki kurudi tena kule kwa wazazi wangu. Kwa mimi literally nikaanza kuishi Rungwe na nikajifunza mpaka lugha. Nikawa katika darasa langu la kwanza nimesoma Siukura, shule ya msingi iko Rungwe. Nimeingia la kwanza, niko la pili, mimi ndio, kwa sababu nilikuwa na saa. Utotoni kidogo mzee yuko fresh, ilikuwa kidogo nina saa. Viatu hivi nilijikuta nikipanga mstari mimi peke yangu nimevaa viatu.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza sasa, wakati naenda shule na vificha karibu na mto ili na mimi niwe pekupeku sawa na wenzangu. Ninaporudi ndio navivaa kurudi nyumbani.
Ndio.
Siku nyingine nilivyorudi sikuvikuta.
Ulipovificha pale ukuvikuta.
Sikuvikuta. Kwa hiyo nikaanza kuwa na mimi napiga pekupeku sawa na wenzangu, na nikawa naenda vizuri.
Ya.
Na sisi kwa vile nilitoka kwenye English medium program ya Kichangani pale Iringa, nikawa kidogo lugha sasa ya Kiingereza na kajua jua.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa napewa vishughuli shughuli vingi. Kwa hiyo nikawa ni mtoto maarufu katika ile shule ya msingi Siukura.
Sawa sawa.
Sasa ilipofika naingia la tano, ndio bahati mbaya nikampoteza mama yetu,
Ndio.
na mzee sasa akawa anataka kuchukua watoto wake wote akae nao pamoja Dar es Salaam. Kwa walikuja, actually mimi nimetolewa shule, narudi nyumbani natembea, babu yangu akanidaka sehemu akaniambia, bwana kuna msiba, mimi hata sijui msiba ni nini. Ndio akaniambia, bwana mama yako hayupo nawe, nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo hiyo historia
Ndio.
ya kuishi kule imetokana na maisha. Na namkumbuka babu yangu mkubwa, nilikwambia kuna babu watatu.
Ndio.
Ndio aliyenilazimisha kunipeleka shule, Babu Kajigiri, ambaye nitaendelea kumwenzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Vizuri na hongera sana.
Yeah.
Moja kati ya nafasi ambazo uliwahi kuzihudumu ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya madini taifa, baadaye ikaja kugeuka kuwa tume ya madini.
Wa madini, Tume ya Madini.
Huwezi kuipata nafasi hii ukiwa uko vizuri kichwani. Kidogo tu kitaaluma, taaluma ambazo umezipata kabla ya.
Kabla ya kufika hapo, mimi nimesoma, nianze na nilisoma Minaki High School, nilisoma Azania na shule hizo za msingi nilizokutajia, lakini degree yangu ya kwanza ilikuwa uchumi. Na nili specialize kidogo kwenye industrial economics, na baada ya hapo nikafanya masters ya marketing, lakini nika combine na human resources kwa wakati mmoja. Na pia nilijiendeleza nikasoma kozi fupi fupi, Management of Non-Profit Organization, hiyo University of South Florida Marekani, na hapa Mzumbe nilisoma leadership kidogo. Kwa hiyo nikawa na vested interest ya leadership, lakini mimi nilikuwa na interest kubwa na nilikuwa kila ninapokuwa sehemu, especially ninapokaa na viongozi, huwa na question kwa nini hizi natural resources kama madini hazitunufaishi sisi?
Ndio.
Kwa nini natural resources kama madini zinanufaisha wanaokuja tu kutoka nje.
Naam.
Kwa hiyo nikawa very questioning. Bahati nzuri, niseme tu bahati, nilikuwa jirani pia na hapa Dar es Salaam nilipokuwa nakaa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete alipokuwa nakaa, tukawa majirani, akiwa naibu waziri wa madini wakati huo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akawa kila akitaka kupumzika anapita mtaani, swali langu la kwanza ni kwa nini nani hii.
Ndio. Mhm. Madini hayatunufaishi?
Sasa nilivyoenda kugombea ubunge mara ya kwanza Rungwe, nilipambana na Profesa Mwakyusa wakati huo akiwa waziri wa afya. Naamini nilimtikisa, na kama sikumtikisa nilimtikisa vizuri. Nilimfanya asilale nadhani vizuri.
Mm.
Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Kikwete akaona huyu hebu tumpe hii bodi ya madini tuone kama yeye mpira akiushika yale maswali yake ataweza kujijibu.
Mm. Eh,
Kwa hiyo ile bodi ile iliundwa kwa mujibu wa sheria mwaka 85. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa Brigadier General Mang'enya.
ndio.
Mimi nikawa mwenyekiti wa pili.
Naam.
Na kwa kweli sisemi nilikuwa na watu wabaya, nilikuwa na timu nzuri. Kamishna wa fedha, tulikuwa na kamishna kutoka wizara ya mambo ya makamu wa rais. Ilikuwa ni timu ambayo kwa kweli tulikuwa na uzalendo wa hali ya juu.
Ndio.
Katika kipindi chetu kile cha pamoja ambacho makamu wangu mwenyekiti saizi ni judge, tuliweza kuanzisha hizi leseni ndogo ndogo sasa zigawiwe kwa wananchi, na tuliweza kunyang'anya kwa sababu unakuta nchi nzima kuna ma prospecting license yameshikiliwa na makampuni makubwa.
Ndio. Ndio.
Sisi ndo tulianza utaratibu, bwana wewe umeshika ekari 100, baada ya muda lazima uzipunguze, ubaki na pale ambapo unapofanyia research, huku kwingine waachie wananchi nao wagawiwe, wajaribu nao kutafuta.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo zile leseni ndogo ndogo hizi zikaanza kuwa nyingi na gold rush ikawa kubwa.
Okay.
Zamani ilikuwa unakuta maeneo machache tu Chunya, na sisi sasa tukaanza kutoa taarifa, yani tukiwa na taarifa kwamba kuna madini sehemu, nawaambia wananchi sasa nendeni mkatafute uchumi wenu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo interest hiyo ilikwenda vizuri sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu tulifikisha pazuri, na hata sasa naweza kukutajia watu 10, 20 ambao wamekuwa matajiri kutokana na madini, ambapo alikuwa ni mchimbaji mdogo, sasa hivi amekuwa ni mchimbaji mkubwa.
Okay. Madini. Okay.
Kwa hiyo nadhani wakati ule, lakini alivyoingia rais wa awamu ya tano, yeye aliamua kuifutilia mbali kwa sababu haikuwa na meno.
Ndio. Mm.
Disadvantage kubwa ni kwamba tume kidogo ilikuwa na meno, hii haikuwa na meno.
Ndio.
Unaweza ukashauri waziri akakataa, lakini ili akatae lazima igazeti.
Ndio.
Kwa nayo ikawa inaleta kidogo mwisho, lakini alibadilisha, ndo akateua, ikaundwa tume, ndio hiyo tume mpaka sasa hivi inaendelea.
Okay, wakati upo nje ulikuwa unasema kwa nini madini hayatunufaishi? Ukapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa madini.
Yeah. Dini.
Swali hili lilipata majibu gani?
Niseme tu kweli, swali hili lilikwama somewhere, na moja ya mkwamo mkubwa tulipoingia tulikuta mikataba kwa kweli ni mikataba migumu kuibadilisha ya madini, na imeingiwa ya muda mrefu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata ufanyeje kisheria wewe kuna nadhani kulikuwa na changamoto ya sera za madini za hapo awali zilikuwa hazimlengi direct mwananchi awekeze. Kwa sisi tukasema sasa, tukapiga kwanza marufuku, hakuna mtu wa nje kumiliki leseni ndogo, primary mining license zote zimilikiwe na wazawa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawafanya hata wazawa wawe na uwezo sasa wa kufanya na waanze kulipalipa kodi. Lakini pia tukawa na mawazo kwamba sasa hawa wakubwa wanapokuja kurenew leseni zao, tuanze sisi kunegotiate taifa letu litafikiaje. Lakini ndio ikawa na sisi tunamalizia.
Ndio.
Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais Magufuli alichukulia hapo hapo.
Okay.
Ndio mabadiliko hayo unaona ya baadhi ya sheria, alifanya ile emergency, alipeleka mswada bungeni wa dharura ambao ulisaidia kubadilisha sasa mfumo mzima wa madini.
Mm. Mm.
Lakini in reality sasa hivi kwa asilimia kubwa madini yananufaisha wazawa.
Okay. Wazawa, okay.
Bado tu kwenye kinachotukwamisha sisi ni uwekezaji mkubwa ambao ndoto yangu mimi nataka kuamini sasa Kwamba mwekezaji yeyote anayekuja kuwa mkubwa tusimpe leseni kama hana ushirikiano na mzawa.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano wewe Mponda, kwa kuwepo pale kijijini, wakuchukue wakupe share, uwe na goodwill share ili uweze kufika mbali zaidi.
Ndio. Okay.
Yani tukiweza kufanya hivyo tutanyanyua hata mmoja mabilionea kadhaa.
Okay. Kivipi kidogo tufafanulie hapa. Uwepo wangu mimi na mgeni ndio kutaweza kunufaisha zaidi.
Yani wewe uwezo wako, uwepo wako wewe, ardhi iliyokuwepo pale ikupe nafasi ya wewe kuwa mmiliki wa share.
Aha.
Tusiende tunasema bwana huyu kaona hii leseni tumpe, ni kampuni shareholder mle ukipima hamna Mswahili hata mmoja. Mimi hilo sikubaliani nalo na nitaendelea kulipigania kwa sababu interest yangu ni kwamba baada ya miaka kadhaa sisi wenye nchi tuwe na raha ya kuenjoy rasilimali.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Ulikuwa pia kwenye NGOs huku, mwenyekiti wa muunganiko wa nchi 32.
Pan Africa Business Coalition, yes, nimekuwa ile.
Naam, hebu kwa uchache tu niambie faida au tija iliyopatikana kwa wewe kuwepo kwenye jumuiya hii.
Kwanza kabisa ile nafasi ilinifanya mimi niweze kuingia kwenye mfuko wa dunia kama observer wa Global Fund.
Okay.
Kwa hiyo na utakuta kipindi ambacho mimi nilikuwa mwenyekiti, tulipigania sana nchi yangu bwana, niliitetea mpaka ikapata, ilikuwa inapata hela nyingi sana kwenye afya.
Sawa sawa.
Mapambano dhidi ya ukimwi tulipata hela nyingi sana, malaria tulipata hela nyingi sana, na pia TB mpaka hospitali ya Kibong'oto ile tuliweza kuiisha. Kitu ambacho nilijifunza ni kwamba sisi ulikuwa ukienda kule unakuta Wasenegali, unakuta nchi zingine.
Ndio.
Sisi hatuna ile connection ya kuchomeka watu. Ndio maana nampongeza sana Dr. Tulia kwa mwenyekiti tu wa Bunge la Dunia, anatupa nafasi ya kufunguka, na nataka nimuombe kama nafasi anazisikia huko abebe wa watu wakapata exposure wakajifunze. Maana yake ni kwamba kinapodiskasiwa kitu, wakizungumza kuhusu Tanzania, sasa hamna anayezungumzia Tanzania, wanaruka wanaenda sehemu nyingine.
Naam.
Kwa hiyo Pan Africa Business Coalition, lakini kitu nilichojifunza pia bana, dunia hii ina francophone, anglophone na lusophone.
Okay.
Hata siku moja hizi historical languages hawapatani.
Kwa nini?
Yaani hamwezi kufikia resolution, labda sijui uelewa lugha na translation. Kwa mimi nilijikuta mimi sasa ni lugha yangu nakuja nao mpaka nikataka kupendekeza Kiswahili ndio kiwe wote wajifunze wale board members.
Sawa sawa.
Sasa tukiwa kwenye mkutano wa pamoja ule, siku moja nakumbuka South Africa, no, tulikuwa Mozambiki. Tulianza saa 2 asubuhi, tulimaliza saa 9 usiku. Kwa sababu inafika sehemu nataka kukubaliana jambo, huyu anatoka, na inapozungumziwa swala la fungu fedha, kila mmoja anataka avute, hata kama wananchi chache.
Okay. Ndio.
Sasa Angola, Mozambiki ni nchi mbili ndio wanazungumza Lusophone, hiyo ni Kireno.
Mbili.
West Africa kule wananchi zinazungumza Kifaransa.
Naam.
Nigeria yuko huku naye anazungumza Kiingereza, lakini within Nigeria na hizi za South Africa hawataki kupatana wote. Kwa hiyo kulikuwa na a lot of challenges, lakini ukiwa mwenyekiti kazi yako ilikuwa ni kurudisha mstari mkutano, mnasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo tulifaidika kwa taifa kidogo, lakini tulisaidia pia kuexpose watu wetu, lakini ikanisaidia mimi kwenda pia kwenye United Nations, kwenda kupeleka ajenda zetu za jumla.
Okay.
Ikanisaidia kwenda kwenye rally ya kufundraising kwa matajiri duniani. Hiyo imenipa nafasi ya kukutana na mabillionaires big time.
Kama vile.
Warren Buffett tuliweza kukutana naye. Of course nimekutana pia na waziri mkuu mstaafu wa anaitwa nani huyu wa Uingereza, Gordon Brown, na Mutombo Dikembe, huyu alikuwa tajiri bilionea lakini basketballer, na viongozi wengine wengi tu.
Okay.
Ilinipa ile a bigger picture exposure ya kujua hao watu wanafikiriaje, na wengi ulikuwa ukikaa nao dakika 15 unaifikiria Afrika kama kitu jangwa la giza giza kidogo.
Okay. Okay.
Lakini sasa tu ulipoelezea na wengine wakawa wanasema, ah, wewe unazungumza umesoma Marekani. Nikamwambia sijasoma Marekani, nimesoma kule kule kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyu ni Richard Kasesela.
Amebeba vitu vingi hivi, na kama unavyomuona na kumsikia kwa namna ambavyo akivieleza vitu hivyo, unaona ni mtu fulani hivi ambaye anapotumika sawa sawa pale anapowekwa basi anafanya kitu, na hivi ndivyo ambavyo aliweza kufanya kwa nafasi mbili hizi ambazo tumeweza kuzisikia kutoka katika kinywa chake kupitia Zumari hii leo. Endelea kubaki hapo hapo, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Zipo nafasi nyeti nyingine ambazo alizihudumu. Je, ni zipi na aliyafanya yepi? Tupumzike kidogo.
Tanzania twaitakia heri.
Barabara mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yalikuwa ni mapumziko murwa yanatupa nafasi ya kuendelea. Kumbuka ni maeneo ya Mikocheni hapa Limzone Restaurant. Tumekutana na mmoja kati ya wadau wa maeneo haya, naye si mwingine bali ni Richard Kasesela. Yeye aliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya madini taifa, pale ilipokuja kugeuka kuwa tume ya madini, basi hakwenda nayo, lakini yeye aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Hali kadhalika yeye huyu ni MNEC. Hii nusu saa iliyobakia ina vitu vingi sana, usiondoke katika runinga yako.
Asante.
Na tuguse ukuu wa wilaya kidogo wa Iringa.
Ukuu wa wilaya, yes. Yes.
Pale pengine labda ndipo ambapo wengi zaidi tulikuwa tunakufahamu, lakini wengi zaidi walikuja kukujua. Ulikuwa na makeke sana.
Walinijua pale. Hapana.
Kumbe makeke yalianza tangu kwa babu bwana.
Sikuwa na makeke, labda niseme tu mimi sikukivaa kile cheo.
Nchi yetu Tanzania
Moja ya challenge kubwa tunaipata kwa baadhi,
Naam.
unapoteuliwa nafasi yako, ukishaapishwa unaanza kuivaa.
Naam.
Wengine hata mwendo unabadilika, wengine hata lafudhi ile ya kutamka inabadilika.
Naam.
Mimi
Ulivaa.
nilipoteuliwa, kwanza niliteuliwa sikuwepo Tanzania. Nimeteuliwa niko Amsterdam, Netherlands.
Uliupokeaje uteuzi?
Na nitakuchekesha.
Ndio.
Yaani naamka asubuhi, katika hiyo hoteli nilikuwa pamoja na mkuu wa majeshi CDF Mwamnyange wakati huo.
Okay.
Anaanza kunisalimia, jambo afande. Kaambia, mawazo yangu yakaanza, huyu kanywa nini leo?
Kanywa.
Kuna nini? Akasema basi inawezekana hujasikia.
Okay.
Ni nini? Hakuniambia. Baada ya muda napokea simu kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, bwana uko wapi? Nikamwambia mzee, unakula hela zangu hapa, niko Amsterdam, roaming inakula hela. Akasema sasa umeteuliwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya Iringa. Baadaye rais naye akaniambia, huku unarudi lini? Nikamwambia narudi muda si mrefu. Akasema sawa.
Naam.
Kwa hiyo nilivyoteuliwa pale nikaenda Iringa. Nimetoka Amsterdam, nimetoka actually sio Amsterdam, nilivyotoka Amsterdam nikaenda Marekani. Nilivyotoka Marekani nimetua, nilibadili tu sanduku, nikaingia kwenye gari moto. Washa gari langu nafika Iringa. Hiki kazi gani jamani? Hii bata zote za huku zina. Kwa hiyo nimefika pale Iringa, nimepokelewa, nikapelekwa hotelini, nikakaa. Wakati nakaa, kesho yake ilikuwa ni kipindi cha kampeni za urais wa Dr. Magufuli.
Ndio.
Naambia mimi ndo nitakayempokea mgombea umakamu wa rais. Anakuja na atakuja na helikopta, utampokea na wewe ndio utatambulisha jukwaa.
Bwana we.
Sasa mimi nimekuja nasema, huu kuwa wilaya huu ni wiki mbili tu tatu, nikimaliza mimi narudi zangu kwenye mishemishe zangu, kwa sababu wakati huo nimeanza private sector per se business.
Sawa sawa.
Na makampuni kama yanafanya kazi zake mawili hivi. Akaja Mama Samia pale nikampokea tena, ndo akanitania Sheikh Rashid yuko huku. Nikampokea. Sasa natambulisha jukwaa kwa sababu siasa ni jadi yangu.
Ndio.
Nikapiga ile jukwaa likachangamka, mama akahutubia, akaruka na helikopta akaondoka.
Yeah.
Mimi ndo nasema hivi ndo nimeshafika hapa.
Kwa hiyo nikakaa pale Iringa, lakini kilichonifanya ni baki kwenye ukuu wa wilaya.
Ndio.
Sasa mimi expectation yangu baada ya Mama Samia na Dr. Magufuli kutoa nchi, wataunda, kwa sababu mimi niteuliwa na Kikwete, wataunda timu mpya tu ya ukuu wa wilaya na mimi nitakuwa
Ndio. Aha. Mm.
nita exit.
Ndio.
Na kwa hiyo nikaa naweka guards zangu ku standby kwamba nitarudi tu kwenye shughuli zangu.
Kwenye shughuli zako yani.
Lakini kuna kisa kimoja ambacho napenda kushare na Watanzania.
Ndio.
Mwezi wa 11 nikiwa mkuu wa wilaya, Rais Magufuli kishashinda, ameanza kazi. Sasa natembelea maeneo. Nikatembelea eneo moja, nikakumbana na kitu ambacho maisha yangu yote sijawahi kukiona. Watu wanaishi kwa kula ubuyu.
Kwa kula ubuyu tu.
Hakuna chakula. Na nilimkuta mzee mmoja anaelekea kwenye engo. Yaani kwamba akipewa siku 4-5 hatumkuti tena. Na watu wamechoka, wamekonda. Nikasema niko Tanzania. Ilinishtua kidogo. Nikamtuma dereva wangu aende mjini akatafute unga. Yaani afanye juu chini atafute unga tuje tukoroge uji pale. Alivyoenda alivyorudi, tunavyoanza kumkorogea wale uji, kundi kubwa lingine likaongezeka lenye shida. Nikasema kumbe kule tunakokaa kwenye ndege, tunakula, tunasaza, tunakaa kwenye mahoteli, tuna viyoyozi, kuna wananchi huku wanaishi kwa tabu.
Kwenye viyoyozi.
Kwa zoezi langu la kwanza niloanza ni kufundraise tupate chakula, ile eneo lote lisiwe na shida tena ya chakula. Kwa wiki iliyofuata, kwanza nilikusanya nguo zangu zote kwenye masanduku ambazo sizitumii, nikawapelekea, lakini nikapeleka na chakula ambacho watu wa wema walichangia, tukapata chakula cha kutosha kabla hatujaripoti kwenye eneo la ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya maafa.
Ndio.
Na nika make sure sasa napambana mtu asije akafa kwa njaa katika taifa letu la Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ikanifanya sasa nianze kuenjoy, na nikatembelea vijiji vyote 133 vyote within 3 weeks. Nilikuwa na tense movement. Maana mimi gari langu nilichukua na 0 maili, nimelikabidhi likiwa na maili 500,000.
Eh bwana eh.
Kwa hiyo nilikuwa na kwenda na najifunza na najifunza. Hata utaratibu wa kusikiliza kero niliuanzisha wakati huo kwa ajili ya kusikiliza kero za vijijini, sio kukaa ofisini.
Mm. Okay.
Unaenda, kwa hiyo mimi ikageuka maisha yangu ya kuenjoy.
Mm.
Imefika June, bwana mkubwa Magufuli tena Ikulu.
Kumbe umesema maisha ya kuenjoy, imenijia picha yako ile unakula mwindi wa kuchoma.
Acha mwindi kubeba watu, kubeba watoto. Ndio hiyo Magufuli anakuacha ukaendelee kuwabeba.
Okay.
Kulitokea mafuriko.
Okay. Imefika hayati Magufuli, ulikuwa unaendelea ngekukatisha.
Ndio imefika Magufuli akasema nakuacha hapo hapo mwezi wa 6, Juni 26. Mimi ndio sasa napiga kichwa, biashara zangu kule walai zitakufa. Lakini nikasema well and good. Yakatokea mafuriko. Yalipotokea mafuriko tumeenda kitongoji kizima kimesombwa, kizima. Yaani hamna nyumba iliyobaki.
Ndio.
Sasa tumeenda kuokoa, tumevusha makundi ya kwanza ya pili. Kundi ya tatu, namshukuru afisa usalama wa wilaya akaniambia, boss, twende hata kama maji yanafika humu, twende tuvuke.
Ndio.
Nikamwambia ni kifo wewe ndio utakayetangaza. Nikamwambia twende, tunavuka kwenye maji ambayo yana mamba mle, lakini tukavuka tukaenda upande wa pili. Kweli tukakuta kichuguu kina watoto.
Eh bwana eh.
Sasa wale wazazi, ndugu zangu Wasukuma, wakaona wale watoto wakasema wanangu hawa.
Mm.
Sasa pale nienda na OCD, nienda na huyo DSO na nani, nikamwambia kila mmoja atabeba hapa mtoto.
Mtoto wake. Hao watoto walikuwa katika hali gani yani? Na kwenye kichuguu walikuwa
Wanasubiri kwenye kichuguu, wanasubiri rescue kuokolewa.
kuokolewa.
Kwa incident hiyo sitaisahau. Nikamwambia we shika huyu, kwa tukabeba, na nikamwambia na wale wazazi bebeni na nyie. Sasa wazazi wakatusakizia sisi watoto, kikosi changu chote kilichoenda pamoja watu wa zimamoto na nani. Kamati ya ulinzi na usalama almost yote ilienda.
Ndio.
Tunaenda hivi tunavuka maji tunageuka nyuma hatuwaoni wazazi.
Oh, oh.
Tafuta wazazi. Tunafika Kuna mama mmoja alikuwa na sisi akasema, nyie mnawatafuta akina nani? Ah, wakina Shija eh. Akina Shija wamefuata ng'ombe. Walipoona watoto wenu
Wako salama.
wako salama. Kwa hiyo tukavuka na wale watoto salama. Ndio zikapigwa zile picha, tumebeba watoto tunawavusha.
Watoto.
Kila mtu alikuwa karibu wamerescue watoto, tukavusha upande wa pili.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo that incident inanikumbusha na sitaisahau katika maisha yangu hiyo, na sitaisahau nilivyomshusha naibu waziri wa afya, kapanda helikopta, tumekwenda kukagua maeneo, tumefika sehemu, nikamwambia waziri wa afya, sasa hapa sikiliza, inabidi tushuke kwa sababu tumekuta wajawazito kama wanne
Ndio. Ndio.
wako ndani nao wamebanwa, wamezungukwa na maji. Nikamwambia alikuwa Hamisi Kigwangalla, nikamwambia bwana Hamisi, hebu kwa tukawa tumekaa pale tunapiga story, maji yanasogea, hatujui helikopta itarudi saa ngapi.
Saa ngapi? Maji yanazidi kuwasogelea tu.
Yangekuwa mengi pale ningemuua naibu waziri, ingekuwa balaa. Lakini what I'm saying is those are incidences ambazo zilinifanya niwe excited kuendelea kuongoza ile wilaya. Kwa hiyo principally nimeongoza ukuu wa wilaya vizuri, sina changamoto hata moja kubwa, lakini nilianzisha utaratibu mimi wa kila Jumatatu, sio siku ingine, ni siku ya wananchi.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Unakuja pale, kundi linalolalamika upande wa kulia, kundi linalolalamikiwa upande wa kushoto, wa maafisa wangu wa serikali nyuma yangu, tunasikiliza kwa pamoja, majibu yanatoka mezani pale pale.
Okay.
Unajua pia kuna challenge kidogo,
Ndio.
kero za hadharani zina changamoto yake na kero za kusikiliza ndani ya chumba zina raha yake.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi nili opt zote mbili nazifanya, lakini zilizokuwa effective zaidi ni zile tulizokuwa tukikaa ndani, mnafika mpaka wanashikana mkono, mnakubaliana na linaenda mbele.
Okay. Okay.
Zile za hadharani zinakuwa kama mnasemeleana. Kwa baada ya pale lazima bifu linabaki kidogo.
Na huyu kasema hivi, yule kasema vile.
Yaani kulikuwa na mabifu yanakuwa makubwa.
Okay.
Nilizifanya sana, lakini kulikuwa na mabifu, unakuta askari amekasirika, kasemwa hadharani, kadhalilishwa, anakuja kwangu mimi anasema mkuu wa wilaya, sasa haya mambo gani? Nikasema basi tuwe tunasikiliza ndani ya chumba na wahusika tu, wasiohusika hawataki kujua hicho kitu. Kwa hiyo kero nilikuwa nasikiliza mimi. Jumatatu nilikuwa natoka saa 5 usiku, na nashukuru Mungu nilikuwa pia na dereva mwelewa, kwa sababu watu wanaoanzia saa 12 kwenda juu lazima warudishe wote ndo arudi, anaenda narudi, anaenda narudi, ana shuttle.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo by saa 5 ndo anakuja sasa kunichukua mimi. Mimi sasa 5 6 ndo narudi nyumbani, lakini nikitoka pale nimesikiliza changamoto za watu wote.
Okay. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Richard Kasesela, mkuu wa wilaya wa zamani katika wilaya Iringa pale, anaendelea kutuhadithia namna ambavyo aliweza kuhudumu katika wilaya hiyo. Endelea kubaki hapo hapo. Umeelezea kwa kina hapa namna ambavyo ulikuwa ukiongoza wilaya na ukataja pia changamoto hasa katika ile mikutano ya nje, wakati mwingine kuikabili na kuwa ni muhali, lakini tulikuwa tukishuhudia pia mkivutana na mheshimiwa mbunge kwa kipindi hicho. Kwa uchache. Naam.
Peter Msigwa.
Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba nilivyoingia Iringa kama nilimnyang'anya umaarufu wake, kwa sababu wananchi ukisikiliza kero zao, ukitatua maendeleo yao, hawana haja ya kujua nani anayetatua, wana haja ya kuyaona maendeleo. Kwa hiyo yeye alikuwa na enjoy presence ya kero, yaani uwepo wa kero ulikuwa unampa sifa. Kwa hiyo nikaanza kuzibana kuzibana, ikafika siku mpaka akakasirika, akataka kunikunja. Na siku hiyo najua alikuwa ametoka mahakamani, wengi hawajui. Kaja sisi tunatoa misaada na yeye, nikasema kwa vile tunatoa misaada manispaa, mwache aje. Kuja pale akakuta tunaongea, yeye sasa kadhani tunamsema, kwa akaanza kuhamaki. Alihamaki kabisa, alihamaki, kafika point akatoa koti, akatoa nini. Sasa mimi nilijua interest yake, anataka nimpeleke ndani. Nataka nimfunge ile masaa ya mkuu wa wilaya. Nikamwambia mimi sina haja ya kufunga wewe. Na hata ukiangalia ile clip mimi nasema mzee wewe kama unataka kunipiga nipige tu. Mimi nitamwambia rais wako akutoe. Nitafanya nini nini. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Lakini tug of war ilikuwa ni kwenye hoja. Anajua kutengeneza hoja. Sasa na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia
Kwenye kutengeneza hoja.
kujibu hoja zake, si kurupuki. Nilikuwa naenda nafanya research. Kwa hiyo alikuwa akiingia kwenye redio leo, mimi jioni. Akiingia asubuhi, mimi mchana. Iko siku natakiwa kuingia, kaingia meya, wakati huo meya alikuwa wa Chadema, Alex Kimbe. Aliingia na mimi nikaingia. Kaambia ongea hapa najibu hapa. Akapanic. Lakini katika siasa hiyo ndio siasa hujibiwa kwa hoja, wala sio ngumi, wala sio kelele, wala sio maandamano, ni hoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
Hapo hapo labda utuambie tu, kwa sababu huwezi kuwa na mbinu hizo za kisiasa bila kuwa umepikwa ndani ya chama. Wengine wanasema Kasesela kutokana na Kiingereza chake kuwa kingi na kuonekana mzungu Marekani zaidi kaja kudandia tu kwenye chama. Tuambie leo kupitia ZUMARI historia yako ndani ya chama.
hapana, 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 hapana. Mimi nimeanza umoja wa vijana siku nyingi sana. Na nakumbuka marehemu Mohamed Seif Khatib ndo aliturecruit sisi kuingia UVCCM wakati huo.
Ndio.
Na nimekitumikia chama kutoka UVCCM, nikaja kwenye CCM, na mimi nilihakikisha nagusa vyeo vyote vinavyohusiana na chama. Nilikuwa balozi kidogo, nikaja kuwa mwenyekiti wa shina.
Na.
Shina namba 9 nimeliongoza kwa muda takriban miaka miwili mitatu, nikiwa bado kijana, hii la Mikocheni.
Wapi? Aha.
Nikiwa bado kijana, nimeenda kwenye ngazi nikagombea halmashauri ya CCM ya wilaya, baadaye nikagombea ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutokea wilayani.
Naam.
Kwa hiyo nikawa sasa nazidi, na kutokana na timing sikutaka kushika vyeo hivi vya secretariat na nini, lakini nikaenda nikagombea ubunge mimi. Mimi nimegombea ubunge mara ya kwanza na Profesa Mwakyusa, mara ya pili na Sauli Amon 2010 na 2015.
Naam. Ndio.
Mara ya tatu sikwenda kwa sababu Mheshimiwa Rais alituambia kwamba tumewatuma mfanye kazi, kwa chagua hili wala ile. Akasema siwezi kumkiuka mteuzi wangu, ameniruhusu nifanye kazi yake.
Sawa sawa.
Kwa mimi kwenye siasa pia nimewahi kuwa zamani tulikuwa na kamanda wa vijana, mlezi wa vijana wa wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa hizo nafasi zote. Baadaye nikaja sasa kutokana na cheo cha ukuu wa wilaya nikaa kwenye kamati za siasa na halmashauri, lakini baadaye nikaamua kugombea kapu, wanaita kapu la kifo.
Okay. Neki hiyo.
Kapu lile nadhani wagombea kama sikosea walikuwa 1900 na kitu hivi.
Ndio utueleze sasa kwa nini wa namna yake wa aina yake.
Nafasi zile zilikuwa 20 tu bara, lakini watu wa 1000. Namshukuru Mheshimiwa Rais akaamua kuzigawa wakati huo mwenyekiti wetu akasema 6 wanawake, maana mnaweza mkawagaragaza wanawake wasipate, 14 wanaume. Kwa majina alivyorudi, mimi kwanza sikutaraji kwamba yatarudi. Jina langu mimi litarudi, mkuu wa wilaya ambaye wakati huo tayari niko pembeni, sio mkuu wa wilaya, ni mstaafu. Nikajua hapa na sidhani. Kwa mimi nikawa na kwenda, niko katikati ya kupanga mikakati yangu ya Dodoma, tumetoka kwenye mkutano mkuu. Mwenyekiti wangu mstaafu wa mkoa wa Mbeya akanipigia simu, bwana, jina lako limepitishwa. Nikamwambia la kwangu mimi?
Sawa sawa. Mwenyekiti nani huyu?
Ni DC sasa hivi Mwakajumilo.
Okay. Okay, Mwakajumilo.
Nikamwambia limepitishwa Saa 7:30 mchana. Sasa nikaanza kuulizwa unafanya nini jina likishapitishwa? Ndio kwanza nagombea. Akaniambia sasa inabidi upite kwa watu, kwa wajumbe kujitambulisha. Brother, it was a tough for me. Mkononi nina 480,000 ambayo nimepewa allowance ya siku 3. Nikaenda kutengeneza vipeperushi, vipeperushi vyenyewe ni 560,000. Mpaka leo nina deni kule, sijui itabidi alinisamea labda baada ya kushinda.
Okay.
Kwa hiyo sasa
Lipa deni mheshimiwa.
ni dada yangu wa Mikocheni aliniambia endelea tu.
Okay. Okay, vizuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda nikatengeneza vipeperushi. Nikaambia vipeperushi havifai, inabidi upite usiku kwa sababu uchaguzi ni kesho. Kwa hiyo unaenda kwenye mikoa, mikoa inakaa pamoja. Nikaanza mkoa wa nyumbani.
Ndio.
Nilianza nyumbani in the sense of nilikokulia ambayo ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam, okay.
Na washukuru walinipokea vizuri sana. Na namshukuru hata mwenyekiti wangu wa wilaya Shaweji alinibeba sana, wa wilaya ya Kinondoni.
Okay.
Akanipokea, wakaambia huyu ni mwanetu, mwekeni katika list. Nikachomoka pale mzee. Ilikuwa
Katika watu 1000 na wanatafutwa watu 20 tu hapo.
20 tu hapo. Na hapo majina yameshachujwa kwa 179, wanatafuta watu 14.
Ehe. Sawa sawa.
Nikaenda sasa mkoa jirani pale ulikuwa wamekaa Arusha pamoja.
Mm.
Bahati nzuri kiongozi mmoja wapo na mreserve jina wa Arusha, tumeoa nyumba moja.
Eh. Mm. Mm.
Kwa wale wasema, wewe bwashe, umekuja? Na unagombea, na wewe jina lako lipo? Nikamwambia limo. Akawatangazia pale pale. Sasa baada ya pale ndo nikaanza kuona kimbembe. Nimeenda mkoa mmoja, nimemaliza tu wakaniangalia tu, nikajua, hapa kazi ipo.
Mm.
Nikaenda sasa mkoa mwingine ambapo nashukuru na sitamsahau, wa Njombe, mkoa wa Njombe, mwenyekiti wa Njombe, yeye alinipokea akasema, bwana huyu ni mdogo wangu, mpokeeni.
Mm. Ndio.
Kwa pale nikaondoka pale na kifua kidogo na nimepokelewa.
Mm.
Ndo nikarudi sasa, nimeshachoka, hiyo ni saa 6:30.
Naam.
Kumbe wenzangu wanaenda hadi asubuhi. Mimi nikarudi walipokuwa wamekaa Iringa, na hapo hapo wamekaa Mbeya hoteli moja.
Sawa sawa.
Nikawakuta wote wamekaa hoteli moja, nikamwambia mimi ni mtoto wenu jamani, msini sahau, naomba mnikumbuke, kesho namba yangu ni hii.
Mm. Mm.
Lakini kitu kilichonifurahisha kuliko vyote ni kwamba kanda ya Ziwa walinibeba kama mtoto wao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ninachoshukuru ni Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan, yeah.
Unajua kurejeshwa jina lako sio kitu chepesi.
Mm.
Mwenyekiti aseme huyu haya, kwa sababu hii timu ya watu 20 huwa ni timu ambayo mama anataka kupenda kufanya nayo kazi.
Ndio.
Mara nyingi huwa inachaguliwa kutokana na baada ya nyinyi mmeshachagua waneki wa mikoa, mmeshachagua waneki wa jumuiya, mmeshachagua waneki wengine.
Ndio.
Sasa kuna waneki wale 20 ambao ni kapu, kwamba huku wamekosa kosa wanakuja sasa.
Okay.
Mimi Kasesela,
Mm.
mjukuu wa Tuntufye, na penya pale, niliona heshima kubwa sana, na ndio maana nitakitumikia chama changu na philosophy yangu, nitahakikisha kila mtu anaielewa vizuri kwa nini tumetoka huko na tunafika huko na tutafikaje huko tunakwenda.
Mm. Okay. Okay. Umemtaja mama hapa na yeye ndiye mwenyekiti wa chama, lakini ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Chama.
Unamzungumziaje Mama Samia kama rais wa kwanza mwanamke?
Mwanamke. Kwanza ile tu kuwa rais wa kwanza mwanamke ni uniqueness, lakini unique sijui unasemaje nyie wataalamu wa Kiswahili, upekee.
Mm. Upekee, aina yake.
Upekee wa huyu mama uko katika utendaji. Mama Samia ameingia kwanza katika kipindi cha majonzi na akaingia akashika nchi, lakini kilichoshangaza wengi kwa kipindi kifupi alichoshika nchi, vitu vilivyofanyika utadhani ni miaka 10 imepita. Nikikutajia miradi ya maendeleo tu aliyoiendeleza katika shida hiyo, hii reli ya standard gauge, bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini kuna kitu amekifanya ambacho very unique. Sisi tulivyokuwa kwa wilaya, brother, ikifika Disemba wewe unakuwa takataka, lazima utafute ujenge madarasa watoto, kwa sababu sisi kukua kwetu kwa watoto kila mwaka kunaongezeka growth rate, na by the time nafika 2050 tusipojiangalia vizuri, hata hizi shule tulizojenga zitakuwa hamna kitu.
Mm. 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 Ndio.
Akaweza kutransform, tukaweza kujenga madarasa 15,000 kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Hiyo ni kitu cha ajabu kwanza, hakijatokea. Lakini mama amebadilisha utendaji hasa wa fedha. Wengi hawalijui hili. Fedha haikai Benki Kuu, ni mkali sana. Fedha inakaa kwenye eneo husika. Hiyo kidogo ni upekee, kwamba milioni 20 zikishaingia Benki Kuu, TRA wametukusanyia mapato na tunashukuru watu wanalipa mapato vizuri na tunaomba waendelee.
Yeah.
Mama anasema zisikae hata siku mbili, ziende kwenye eneo husika kutokana na makubaliano ya bajeti alivyosema.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta leo hii ukienda kwenye akaunti za wakurugenzi, akaunti za walimu, akaunti za kule chini, utakuta kuna fedha kwenye akaunti zao za utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Sawa sawa.
Hicho ni kitu ambacho ni kwa kule hakuna shida tena. Kule sasa hivi fedha ipo, kinachobaki ni utekelezaji. Na zimekuwa zinakuja hela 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 mpaka mtu mmoja anaita mabii na mabii.
Mm.
Lakini nia hasa ni kumuondolea shida Mtanzania. Mama yetu huyu analo. Lingine kubwa ni hili la reconciliation, hii kusikilizana na wenzetu ambao nadhani ni wapinzani, kumbe ni siasa mbadala. Mimi nawaita bipartisan, ni siasa mbadala. Hii jambo la kusikilizana ndio lile la misingi ambayo mimi naipigia kelele kila siku ya utu, umoja, upendo na uzalendo.
Okay.
Hivyo U nne hizo tukizipigania tukaishi pamoja, hauwezi ukiwa na utu siwezi kukunyanyasa mwenzangu, siwezi kukunyima haki.
Kweli.
Ukiwa na upendo nitakunyimaje haki mwenye upendo? Na chakula nitakula na wewe. Ukiwa na umoja, jambo letu litaenda pamoja. Nchi yetu hii ilijengwa na watu kwa umoja, lakini kikubwa uzalendo, yani kulinda nchi yako. Kuna watu wakitoka nje wanaisema nchi hii vibaya sana, lakini ni nchi yako. Yaani bahati nzuri ni kwamba au mbaya, Mwenyezi Mungu kakuzalisha pale Tanzania.
Mm.
Huwezi kujibadilisha ukawa wewe Mkenya wakati wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo funza kutunza ya kwako.
Mtanzania. Okay.
Semeni ndani, nje mcheke.
Sawa sawa. Mwenezi amekuwa akizunguka nchi kwa ujumla, bila shaka sahihi kabisa.
Paulo Makonda unamaanisha. Naam.
Na hapo hapo tu labda niseme kwa jinsi tunavyoona watu wanavyojaa katika mikutano yake, hii kwako inakupa taswira gani, kwa sababu uko ndani ya chama?
Mimi kama mneki, hili la mwenezi limezidi kutufungua zaidi kwamba kuna kazi bado kubwa ya kufanya. Haki kule bado hazitolewi kwa wakati, haki bado zinanyang'anywa. Na nikupe kitu kimoja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaweza akafanya jambo zuri, kwa mfano akajenga barabara, akajenga hospitali, akajenga nini, lakini mtu akinyimwa haki yake, hata umpe nini, anakuwa na hasira ndani ya moyo. Kwa hiyo usipotatua tatizo lile la haki, tunaweza tukafanya mema, lakini bado tukaona bado upinzani ni mkubwa. Kwa hiyo mimi bado nasema hiki alichokifanya Paul Makonda, mwenezi wetu, mjumbe wa kamati ya mwenezi, ametufungua. Tunatakiwa sasa sisi tuende kwa wananchi hawa tukahakikishe kwamba kila mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, nani, mtumishi yoyote wa chama anahakikisha mwananchi anapata haki yake, kwa sababu mengi unayoyaona yanayolalamikiwa yanaendana na haki. Haki. Na jambo moja nimekutana nalo mimi Iringa nikashtuka. Mwenye haki ya kupewa fidia na TANROADS ni mama mmoja, lakini kwa vile mama alikuwa yuko Manyara, alivyokuja alisimama mtu mwingine kachukua hiyo fidia milioni 47. Namshukuru mkuu wa wilaya, kambana yule bwana, amerudisha hela hizo hela, lakini unfortunately yule mama kupewa hizo hela sasa nimekuwa ni mbinde. Kwa hiyo unakuta sasa mama kama huyu, uchaguzi ukiwa kesho, si hata kupiga chini tu, kwa sababu wale hawaelewi kitu kingine. Polisi anapokuja anamuona ni CCM, sijui umeelewa. Mwalimu anapokuja anamuona ni CCM, sijui dereva wa serikali akipita na gari anamuona ni CCM. Sasa dereva wa gari akipita akimwagia maji hasemi dereva wa serikali, sasa hawa Chama cha Mapinduzi bwana. Sasa hiyo ndo maana mwenezi anapita kuhakikisha kwamba jamani, haya ndio yako huku.
Okay.
Na sisi hatutakiwi kupambana, tunatakiwa tujifunze, je, kweli hili lipo, tukalitatue.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Richard Kasesela. Tumemsikia namna ambavyo historia yake ilivyo. Kumbuka tu alikuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri Ya Madini Taifa, ambapo baadaye iligeuka kuwa Tume ya Madini. Aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa na tuliona makeke yake pale Iringa, lakini huyu ni MNEC na tumefahamu kwa nini ni MNEC na alikuwa MNEC katika sifa ya namna ipi. Hakika nitakuwa mwizi wa fadhila na mkosefu wa shukrani endapo nitasahau kusema asante kwa wenzangu wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki. Mimi ni Jaafar Mponda, endelea kutazama UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Tanzania twaitakia heri.